Najua ulikuwa unashangaa kwamba namna ambavyo unajiandaa huenda ukazani kuna mtu anafanyia operation. Hapana, ni kuhakikisha namna gani tunachukua tahadhari kuhusiana tu na hili janga lililokuwepo kwa sasa, na ili tuweze kuwa salama, tusiambukizwe, tusiambukize, tujikinge. Na hii ni Soka Base ya Dar24. Leo imekuja kivingine kabisa. Mimi naitwa Somba, nyuma ya kamera Amani ADY, lakini pia tupo na mzee wa UTOPOLO. Ngoja nishushe kidogo. Tupo na mzee wa UTOPOLO. Ukisikia UTOPOLO kuna vitu vingi sana unavikumbuka wakati ligi ilipokuwa inaendelea, wakati Young Africans wanapokuwa kidogo wanafanya mambo tofauti tofauti ndivyo sivyo pale uwanjani, basi baadhi ya mashabiki wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanakosoa ili timu yao iweze kufanya vizuri sana. Nikukumbushe tu, Real Burger TZ ndio kampuni bora na sahihi kabisa ya uuzaji wa baga. Kama unahitaji baga, unahitaji juisi, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, jioni katika futari pale ukiongezea baga, lakini pia ukiongezea na juisi kutoka Real Burger TZ, utakuwa umefanya kitu kilicho bora sana na kitu ambacho kipo sahihi, kwa sababu siku zote kilicho bora hunogeshwa na vilivyo bora. Nikukumbushe pia Mlipa ndio mfumo bora na sahihi kabisa kuweza kufanya miamala yako kifedha. Mfumo umeunganishwa na huduma ya kutuma pamoja na kupokea pesa katika mitandao yote ya simu nchini Tanzania. Tovuti yao ni www.mlipa.co.tz. Baki na sisi, hii ni Soka Base ya Dar24, tupo na mzee UTOPOLO. Kwanza tukumbushe maneno yako mawili matatu ulikuwa ukiyasemaga uwanjani wakati Yanga ilipokuwa inafungwa.
Lile neno ambao limewakera watu au hii Yanga au Topola, mambo ya kijinga bwana.
Hilo hilo.
Ya, hilo ndo jina ambalo limefanya watu wakapata kigugumizi sana, lakini wenye upeo mpaka sasa hivi washaelewa ni kitu gani kinachoendelea na kitu gani ambacho kipo nyuma ya panzia. Yeah.
Kwa nini umekuwa mstari wa mbele kukosoa sana?
Kwa sababu mimi niko mbele, kwa sababu hakuna shabiki, na ndio maana katika mashabiki Afrika Mashariki na Kati mimi nimekuja kivingine tofauti kabisa na mashariki na mashabiki wengine waliopita au wanaoendelea. Na ndio maana kuna jamaa mmoja juzi juzi alinipigia simu kutoka South Africa, baada ya kuweka ile namba yangu rehani, akasema kwamba wewe bwana sio shabiki wa Tanzania, sasa hivi wewe ni rais wa mashabiki Afrika Mashariki, kwa sababu uko tofauti, kwa sababu mashabiki asilimia waliokuwa wengi wanakimbiliaga siku timu zao zikishinda, ndo unakuta anang'ang'ania vipaza sauti kukimbilia makamera na kuhojiwa. Sisi ambao tunataka tuipongeze timu ambayo tunakwenda, kwa sababu mashabiki pia tunakuaga tuko wengi pale uwanjani. Sasa unakuta siku timu zao zikishinda au timu zetu zikishinda, unakuta watu kwenye makamera mlo wamejazana, mpaka saa nyingine kuna jamaa mmoja nilishuhudia siku alimdondoshea mpaka maiki, unaona, mpaka kakasirika akaamua kuondoka na kamera, akakasirika kabisa, hakutaka kuchukua tukio lolote. Sasa mimi kila ninapotaka kuhojiwa siku Yanga ikishinda na nafasi hiyo sipati. Sasa nilikuwa nikipata, sasa siku Yanga ikikunyugwa hapo sasa unakuta shabiki akifuatwa maneno anayotoa unaweza ukasema na ugomvi na yule mwandishi wa habari. Utasikia nyie kwendeni huko mnataka kwenda kuuza tu nani hizi picha. Sasa mimi nikaa najiuliza, ina maana hawa siku Yanga ikishinda ina maana waendi kuuza waandishi wa habari, ila siku ikikunyugwa ndo wanaenda kuuza. Sasa pale nikawa najiuliza ni kwa nini? Ndio maana nikuta mimi interview za nani mahojiano yaliokuwa mengi ni yale ambayo siku Yanga ikikunyugwa ndo napata nafasi, kutokana na mashabiki wengi wanazikimbia, wanaona si kamera zile zinang'ata, au wanaona siku kutupeleka ujumbe kwa viongozi labda tutatimuliwa ndani ya klabu. Sasa nikawa najiuliza utatimuliwa vipi kama shabiki? Hivi wewe umelipa kiingilio, umetoka nyumbani kwa kiingilio chako, unarudi kwa kiingilio chako, unatamka ukweli, na ukweli ambao ukiangalia hali halisi viongozi wenyewe wanauona kweli Yanga hii ya safari kweli imemkera kila Mtanzania popote alipo. Kwa nini ufukuzwe? Sasa wale labda naweza nikasema kwamba labda walichokuwa nakiogopa kupeleka ujumbe kwamba naweza nikiongea ukweli mechi za mikoani nitakuwa sisafirishi na posho nilikuwa naipata ndani ya klabu atakuwa haipati tena. Usitegemee klabu ukiwa kama shabiki, hata kama kiongozi akakuchukia akamwambia wewe sikusafirishi mkoani na nauli siku na hela sikupi. Kazi zipo nyingi za kufanya. Wewe unaweza kwa sasa hivi, kama sasa hivi ukiwa kama kijana Fungua hata kijiwe cha kahawa, nenda kauze kahawa huko. Ukipata nauli yako nenda Taifa uone kama kuna mtu atakuzuia. Basi uza hata dawa za mende za panya mitaani huko.
Kwa ile
Ukipata kiingilio chako nenda Taifa uone kama kuna mtu atakufukuza. Hakuna atakaye kufukuza.
utembee na ile dude sumu panya mende viroboto kunguni cha sisimizi.
Dawa ya nauza dawa ya mende, panya, kunguni, viroboto. Ukipata kiingilio nenda Taifa uone kama kuna mtu atakufukuza.
Anaitwa Mzee wa Utopolo na anakuambia tu usitegemee timu. Sasa sijui kuna watu wanategemeaga timu au la, na sasa hivi ligi imesimama, sijui anaishije, atatuambia. Maanake naye pia ni shabiki ambaye anaenda uwanjani kwa namna gani anamisi vile vitu ambavyo alikuwa anakutana navyo uwanjani, interview mbalimbali na mwisho wa siku kutoa maoni kuhusiana na timu yake. Mzee Utopolo, umepiga barakoa moja matata sana. Amani, hebu ionyeshe barakoa mzee Utopolo. Hii barakoa ya Yanga imekaa kichwa chini miguu juu. Hii barakoa sio Utopolo.
Bwana, mimi nimeamua kuitinga hii barakoa baada ya siku moja nimezurura pale mtaani nikamkuta mama anashona. Kwanza alikuwa anavaa kile kitenge. Sasa siku nikamkuta kakaa kwenye cherehani kile kile kitenge kilichokuwa nakivaa na kichana chana anatengeneza barakoa. Sasa nikaona ina maana huyu alikuwa anavaa hiki kitenge. Leo hii kaona corona imeingia, hii kitenge anatengeneza barakoa. Huyo hapa na uwezo kujua na ugonjwa gani. Nikaona hata ile ile ambayo naendaga nao Taifa navaa kichwani, bora nivae mimi mwenyewe. Najua hii nitaifua, nikirudi nyumbani naifua ikikauka naipiga pasi naunguza wadudu wote. Ndio maana unaona nimetinga tinga kama hivi. Lakini za vitenge sizitaki kutokana na mwenendo watu wanavaa wanazitengeneza zao walizozivaa.
Kwa ni barakoa Utopolo.
Ule utopolo wewe huwezi kuvaa kitenge mwaka mzima afu uje utengeneze barakoa. Matokeo yake unaanza kupiga chafya. Sasa hivi ukipiga chafya tu utasikia na corona huyo. Matokeo yake akikupeleka Muhimbili saa nyingine humu kitu chochote utasikia karantini. Sasa matokeo yake enda karantini na unalazwa. Ukishalazwa bahati mbaya unaona kufa huko huko. Kama unaona sasa unaenda kuzika serikali ya mbili ya ngwinyu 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 ngwinyu, unaenda kuzikwa huko. Kwa sababu ya nini? Kumbe chafya tu. Sasa hivi yani mtaani sasa hivi kila mtu kawa daktari. Ukipiga chafya utasikia corona huyu, ukikohoa corona huyu. Sasa yani imekuwa sasa tishio mpaka Magufuli juzi kasema jamani, tusitishane jamani, kila mmoja daktari.
Tusitishane.
Wengine wanaumwa na ugonjwa wa kawaida hata malaria. Yani sasa hivi vifo vilivyokuwa vingi, wengine ndugu yangu anakufa sio corona. Unaweza kukuta mtu alikuwa anaumwa tu kidogo kidogo, ngoja basi nikajicheke hospitalini, anaogopa. Anajua kienda hospitalini tu anabaki. Na yule aliyetaka kumpeleka hospitalini naye anaogopa, naye anajua nikimpeleka huyu na mimi nikifika pale na mimi nabaki. Sasa ukibaki kule ndugu yangu huko karantini, karantini wewe tu na kitanda, wewe na kitanda, unakufa eti. Ndio maana unakuta sasa hivi watu wengi wengine wanafia majumbani. Na ukifa tu sasa hivi hata kwa malaria utasikia corona huyu. Jamani, huyu corona. Yaani kila mtu sasa imekuwa corona, corona, corona. Basi tunaambia basi saa nyingine itakuja kuwa hata fiati sasa. Corona, corona. Tusitishane, tuishi kama zamani tu.
Asante sana. Tupo na Mzee Utopolo. Sasa hivi kukosoa timu mara kwa mara, huoni unajijengea maadui wengi ambao nyinyi wote mnakipigania kitu kimoja?
Unajua siku zote kukosoa timu ni mbaya kutukana. Lakini kama unazungumzia uhalisia ambao ulikuwa unauona mara ya kwanza na sasa hivi ni kitu gani kinachoendelea, huwezi kujenga uadui. Mwenye kichwa cha panza atakujengea uadui ambao hana akili. Maana panza lina akili, linamuona mwewe anapepea lakini lenyewe linaruka tu, matokeo yake linatafunwa juu huko. Sasa mtu mwenye akili zake akinisikiliza mimi ninapozungumza, hawezi akasema mimi najenga uadui na kiongozi yoyote na au shabiki yoyote. Kwa sababu mimi niliwatolea mfano huu mmoja, nikasema hivi nyinyi mnaosema kwamba mimi labda naitukana Yanga au naikosoa sana Yanga, nitajieni tangia ligi ya Tanzania, tangia kipindi cha nyuma, tangia ianze, nitajieni mwaka ambao Yanga mechi zimechezwa tangia mechi zinaanza pop mpaka inakwenda robo tatu ya mechi. Nitajieni mwaka gani Yanga hajawahi kukamata nafasi ya kwanza? Hakuna. Ni mwaka huu elfu mbili na ngapi? Elfu kumi na, elfu kumi na, mbili kumi na tisa, 2020.
Mwaka 10 na ngapi?
2019 mpaka 2020, si ndio inaisha? Ni ndo Yanga imekuja kuvunja historia ya kuto kukamata nafasi ya kwanza. Ndo kile kitu mimi kinanikera, kwa nini we nafasi ya kwanza huijui?
Unadhani sababu ilikuwa nini kipindi kile?
Mimi mpaka leo sijui. Yaani mpaka leo waga na tafakari sijui. Na ndio maana sasa nilikuwa nikiwaka kufikisha ujumbe, lakini naona sasa kila nikifikisha ujumbe naona hata afadhali ya jana. Kila nikifikisha ujumbe naona Kuna wimbo wa Diamond ule aliimba, alisemaje? Akwambia chizi kalogwa tena.
Hebu tuimbie kwanza, hebu tuimbie.
Kalogwa tena, chizi kalogwa tena. Sasa wewe kwa nini unashindwa kunisikiliza mimi? Alafu sasa wao wenyewe wanayaona wakienda uwanjani. Hebu wavute Yanga ile ya miaka iliyopita. Wakifika uwanjani kale ka uwanja ka Uhuru, mechi za kawaida za kirafiki tu kako hivi. Lakini sasa hivi yani hata ukapeleka mechi ya kimataifa uwanja wa Uhuru haujai. Hivi wewe kama kiongozi bado tu jipembui. Ni kwa nini kila siku watu wanazidi kupukutika tu? Unakuta mechi Yanga anacheza, ukienda pale kawanja ka Uhuru, mashabiki unakuta yani haki ya Mungu akifika 70 mimi sio muhehe. Leo unakuta yani hata kama unasema leo mashabiki wameenda kwa wingi, unakuta amekaa kama nzige moja kule moja kule moja kule moja. Yani unaona ili mradi tu aonekane mashabiki wameenda uwanjani. Lakini ukiwakusanya wale lije katapila liseme wale defender yale polisi waseme jamaa hey, mkae sehemu moja, enda kakae sehemu moja namna hii. Unapata kakichuguto kadogo dogo kama pak. Yanga kama Yanga wewe ndio ukapata kachugu kadogo kadogo kama kale.
Mashabiki wa Yanga.
Haiwezekani. Na kama sasa hivi anasema timu mwenyeji anachukua mapato yote mlangoni. Sawa? Sasa wewe unapata mashabiki sijui wale sijui 50 kwa 5,000 si bei gani? Hivi klabu kama Yanga inapelekewa kahela, unakamata mkononi na hela yenu hii hapo ya kiingilio. Hivi wewe bado leo ikuumi tu. Alafu mtu anazungumza ukweli eti mtu inatoka linalopoka tu. Hilo naongea nini?
Kwani unadhani Yanga inajiendesha kwa mapato ya mlangoni?
Kwani vilabu vinaendeshwa na mimi naweza nikakutolea mfano miwili.
Mimi nazungumzia Yanga.
Yanga kama Yanga. Yanga labda tuseme jezi pamoja na viingilio vya milangoni. Hivyo ndio unavyovijua mimi. Labda sielewi tena kwenye miradi mingine huko. Lakini mimi nazungumzia ambao mimi naijua jua mimi. Labda atakuja labda mfadhili aweza kuifadhili ile timu, lakini mimi ninavyojua ni jezi pamoja na viingilio vya milangoni. Sasa huku kwenye jezi kwenyewe kama mtu timu linagongwa gongwa, jezi yenyewe sasa kuinunua inakuwa shughuli. Wewe unafikiri umwambie kama lini walienda timu, kuna dada mmoja tunakaa naye Majoe kwa anauza jezi za Yanga. Anakwambia kaka sasa hivi nina njaa. Nikamuuliza wewe unauza jezi za Yanga? Akamwambia nimeenda Mtwara ndugu yangu nimerudi. Ametoa nunua tu yeye. Ah, wenyewe wananunua, akamwambia jezi sisi nitaivalia sehemu gani? Sasa kama unaanza timu ambayo imezaliwa tangia jeshi hili la Tanzania linapaka kaptula, leo jezi kuivaa yenyewe unaanza shughuli, unaona unaiogopa sasa. Wewe hatari ujue namna hii.
Haya mambo ni yalikuwa yametokea kipindi ambacho Yanga ilipitia katika wakati mgumu. Nataka tuzungumze mchezo wa Yanga na KMC, na Yanga ilitoka kushinda na Simba katika mchezo wa tarehe 4. Ulizungumza vitu vigumu sana, ukasema sisi mashabiki hatufurahishi, 1 2 3. Baada ya mchezo ule, ni washabiki wenzako ama mashabiki wangapi walikufuata na kuambia bwana Utopolo, hebu acha hili jambo? Na ukasema mimi siachi, nitaendelea mpaka mwisho wa siku nione mambo yanakaa kwenye mstari.
Hivyo ndugu yangu, yaani mashabiki waliokuwa wananiunga mimi mkono asilimia ukawaweka 100 ni wale vidudu vule wawili tu wanaosema kwamba mimi wanakaa nyuma ya mgongo, lakini waliobaki wote wanakaa mbele yangu, wako bega kwa bega.
Wawili kina nani?
Mimi hata kumtamka naona hata uvivu. Kajamaa moja hivi kanakaa sijui kawe kale si kanakaa kajimi Kindoki yako kajamaa yako. Yaani kale kajamaa hata sikaelewagi hata leo mpaka kesho. Ni nini wewe kinachokufanya unatetea uovu? Uovu na uona kabisa kwamba ili papai limeoza. Labda ulimega ubavu mmoja huku ule huku liache, lakini hakuna papai lote unaona limeoza. Bado wewe unatetea unataka kulila lile papai. Hivi ndugu yangu wewe ukienda ukilaza utasema watu wamekuroga wewe. Asilimia kubwa ya mashabiki sasa hivi washakereka. Sema wengine ndo kujitoa mtandaoni kuja kuzungumza ukweli, ndo hiyo ndo kwambia si wanaogopa sijui. Na kuna kamoja nako kamekurupuka juzi huko nako sijui naweza nikasema kale kanaiga sijui kaka jamaa moja hivi kanajitaga kana msemo wake ule akasema eti le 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 hakuna leo shabiki kuja kuishangilia Yanga cha ituue. Wewe ukiona Yanga imefungwa umekufa, ulikuwa na ugonjwa wako hapa afi mtu. Wewe ukiona wewe umekufa, wewe ulikuwa na ugonjwa wako, haiwezi Yanga ifungwe alafu wewe ufe. Wewe mnafiki.
Usisingizie Yanga ukifa.
Usisingizie Yanga kwamba mimi Yanga imeniua, wewe ulikuwa na ugonjwa wako. Yule kwanza akaandikia barua. Mimi ndio maana nikwambia, unajua kuandikiwa barua sio kuandikiwa kama kwa unaenda kuoa. Mimi kwa mfano najitolea mimi sasa.
Nipo Iringa pale. Naweza nikaimba wiyendelebe na pe wigenda wiyendelebe nige wiyendelebe na pe wigenda wiyendelebe nige na Yanga wiyendelebe na pe wigenda wiyendelebe wiyendelebe na pe wigenda wiyendelebe nige GSM wiyendelebe na pe wigenda wiyendelebe nige wiyendele. Sasa wale viongozi wa Yanga akishaona unaona jamani tunamtaka yule yule atatupendezesha katika timu yetu kwenda kushangilia huko. Basi mimi tena sasa kuzurura na timu, ina maana ushaandikiwa barua hapo tayari. Kuu sasa ukianza kuzurura na timu mkoa kwanza, pili, tatu, wengine kama yule, mimi naweza nikakwambia isingekuwa Yanga hata Dar es Salaam alikuwa ijui. Yule bila Yanga alikuwa ijui yule.
Geregere.
Mimi nakwambia yule bila Yanga. We mtu mwenyewe anatoka Magonde kuinama huko. Yani mpaka anafika katika mkoa anaotokea yule bwana, unafungua duka mjini hapo. Kwa lazima itetee Yanga hata kwenye ubovu.
Subiri, subiri.
Akiuzi tu Yanga.
Hela ya nauli ya kutoka kwao kuja hapo nafungua duka.
Nauli ya kutoka kwao. Kwa sababu ile anakula harufu ya Tanzania yule. Yaani ule upepo ambao unaishia wa Tanzania ndio unaoambulia yeye. Sasa huko simbali huko. Ndio unafungua duka mjini nauli ya kwenda. Sasa hajafika hiyo, kafika stendi. Hajafika huko kwa wafuga punda. Sasa lazima aishangilie Yanga hata kwenye ubovu. Akiwauzi tu Yanga, wakaambia hey, notice baba. Kama alikuwa meki meki, haki ya Mungu tena ndo anafia hapa hapa. Sasa kama mimi Muhehe, mimi hata mtu anaambia bwana rudi kwako, mimi naenda nani pale Kariakoo pale kwenye matenga ya nyanya. Nyela ndauli nye ifuso isogo kuilinga hii. Nasaidia kupakia tenga la kwanza la pili la tatu, jamani nataka nifike Kalenga. Napanda pale naondoka zangu Kalenga. Bure fuso. Sasa yule ataenda na fuso kwanza, anaenda mafuso yule mpiga vigeregere yule. Sasa ndio maana kuna nani moja aliitoa akaanza kuizungumzia Yanga kufungwa fungwa. Sasa yule naweza nikafananisha na mtu aloko amelala kitandana, anakuja anashtuka, anapiga mwayo. Sasa hajafikiria kama kumepambazuka vizuri au mwili umekaje kaja, anaanza kulopoka. Sasa anakuja kushtuka, kumbe nawasema watu ambao wananilisha. Sasa ili kujisawazisha, ili nisionekane na wasema watu wanaonilisha, akanitumbukizia mimi kule mzee wa Utopolo, ukiwa kama Tanzania unaitamkia Yanga Utopolo. Ananitaja mimi sasa. Yaani hapo kashaiponda Yanga hapo sasa ile kujisawazisha kule sionekane akaiponda Yanga. Yaani yule alitaka kuja kwenye mwenendo ule ule ambao nazungumzaga mimi. Sasa alipokuja kutaruki, nipo kwenye chumba nilichopangiwa na Yanga. Akaona bora nimdumbukizie mzee wa Utopolo hapo. Sasa ananichokoza mimi moto wa gesi tiba kwa mdomo. Mimi naunguza.
Moto wa gesi tiba kwa mdomo, mzee wa Utopolo yeye anaunguza tu.
Mimi moto wa gesi tiba kwa mdomo. Mimi ukileta jeuri, mimi nakuchapa kwa mdomo. Mimi situmii ngumi. Mimi kama ngumi nishamswaga yule mkoloni kipindi kile ninapigana na wale wakoloni Iringa Tosa Maganga. Nilishawaswaga wale akakimbia, nikatumia ile mikuki migoha.
Hivi mzee wa Utopolo, kwa mfano kwenye swala la ngumi hapo kuna kitu umenikumbusha. Mambo yakarudi kama kawaida, michezo ikaendelea, ukawekwa mpambano baina ya wewe na Jimy Kindoki, atachukua raundi ngapi?
Yaani kivipi?
Ukawekwa mpambano ulingoni, wewe na Jimy Kindoki, atafutwe mbabe. Jimy Kindoki anachukua raundi ngapi?
Yaani kupigana ngumi au kuongea?
Ngumi ulingoni.
Mimi kwanza sijatoka Iringa kuja kupigana ngumi. Ila mimi nitakupiga kwa maneno. Maneno yatakuwa na kubomoa we, kwa sababu mimi nikitamka maneno, neno, wewe ukiongea neno maneno mawili, basi mimi nina maneno 100. Na ndio maana hata yeye mwenyewe nilimwambia, wewe kama unakiona mimi ninachokikosoa ndani ya Yanga ni kibovu, naitamkia Yanga maneno mabovu. Upo pale East Africa, niite tuje tuweke kongamano pale. Mimi na wewe tukae meza, alafu wewe usije peke yako. Njoo na kikundi chako kile. Yule akichukua raundi ya kwanza ya pili, haki ya Mungu mimi naondoka zangu Iringa. Yule hata raundi ya kwanza hatokaa. Yaani tumekaa kama tulivyokaa hapa. Mimi nimekaa hapa, yeye kakaa kule na wale wapambe wake wamekaa kule. Akichukua raundi yule, mimi nikitoka pale naenda kupanda basi naondoka zangu Iringa. Mimi sirushi ngumi. Mimi nakuchapa kwa kutumia mdomo, nikishindwa na kuunguza kwa gesi.
Mara ya mwisho kuzungumza na Haji Manara, iwe kwa simu au kuzungumza na kupata salamu zake kuhusiana na haya mambo ya kuikosoa Yanga, ilikuwaje na unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo swala?
Unajua mimi Haji Manara kwanza mimi sijawahi hata kukutana naye. Yaani hata hii kuonana naye hata kwenye sijawahi. Sasa anafuatilia hivi mzee Utopolo ninachokiongea na mwenendo wa timu, je, vinaendana au sio? Alafu anamchukua na yule mwenye kichwa cha panzi. Hivi anachokiongea anachokiongea huyu na mwenendo wa timu, je, kiko sahihi? Sasa kishaona sio sahihi, Ni mposti nani? Ili nguruwe alipiga pembeni ananiweka mimi. Anaambia huyu jamaa yuko sahihi. Kwa sababu hakuna mtu mwana Yanga yoyote popote alipo anayefurahia matokeo ya Yanga. Hakuna.
Siku ya kwanza unaambiwa Haji Manara anakuposti, anapenda vitu vyako, ulijisikiaje?
Sasa mimi nazungumza vizuri, kwa nini usijisikie anakuposti? Wacha posti, sina tuzungumza maneno mazuri bwana. Kwani hivi kuna mtu hapendi kunyanyua kwapa? Hivi wewe Yanga imevunja rekodi kuchukua ubingwa, sawa? Yanga wanasema mabingwa ya kihistoria, sawa? Si umevunja rekodi? Sasa mwaka huu na Simba naye kavunja rekodi. Kwa nini? Unaweza ukaniuliza kwa nini kavunja rekodi? Kavunja rekodi bila kutikiswa na mtu yoyote pale juu. Rekodi hiyo nayo. Sasa wewe huoni kama mimi nazungumza ukweli kwamba mnachokitendea ndicho sicho? Ile Yanga ambayo tulikuja kuchukua mara ya mwisho ubingwa tukalingana na Simba point, lakini tukaja tukachukua ubingwa kwa magoli. Ile Yanga ambao walikuwa wanasema sijui Simba alikuwa anabebwa nani, Yanga alikuwa anabebwa usio na TFF, Simba alikuwa anakandamizwa. Lakini Simba, ingawa Simba alikuwa anasema anakandamizwa, lakini Simba pale juu alikuwa anakuja anatutikisa. Unakuta hata tukienda sisi uwanjani unatoka kama majui kule nyumbani, mimi majoi. Anakuambia wewe Simba upo nafasi ya kwanza, ngoja leo nije nikupeleke kwenye stuli yako. Kweli nikifika wewe namtandika mtu saa nyingine goli 6 na mporomosha Simba, anakaa nafasi ya pili na kaa tena juu. Sasa ligi ya namna hii inakuwa na changamoto. Lakini sasa hivi unakuta Yanga, yes, kuna kipindi alikamataga nafasi ya 8, nikasema mama yangu, hivi nafasi ya 8 si mabonde kuinama huko. Huko chini huko mabonde, bonde liko hivi. Namna hii. Sasa hivi leo tunashindana na KMC. Mimi kweli. Eti nafasi ile ya 3 sasa hivi tunashindana na KMC. Kwa sababu KMC tunashindana pointi 1. Ina maana Yanga akifanya mistake tu, yule kaka kwenye bonde lenye crack lile. Ina maana akifanya mistake lile korongo linaporomoka pu, Yanga anakoja anakaa chini huku, yule nani yule Namungo. Namungo anakuwa amekaa juu. Sasa wewe ni kama tunashindana na Namungo sisi.